Marioo amechoshwa na tabia za Chino. Kuna mambo mengi sana ambayo Chino anamfanyia na maneno mengi ambayo Chino anayazungumza kwa watu, vitendo ambavyo Marioo havipendi, na anasema kwamba muda wote amekuwa yuko kimya, lakini sasa hivi anaomba tumuulize huyo Chino Wanaman aseme anataka nini. Lakini pia Marioo ameenda mbali zaidi na kusema anahisi hata ile sumu ambayo alikuwa amewekewa basi inawezekana ni Chino ndo alimfanyia hivyo. Na kama mnavyonijua dada yenu waga sipendagi maneno matupu, mambo ni kwa ushahidi. So nitakuja kukuletea uweze kuona hayo maneno ya Marioo alivyozungumza ama aliposema kwamba inawezekana Chino alimwekea sumu, lakini pia malalamiko yote ambayo ameyazungumza Marioo nataka uyaone usikie mwenyewe, mambo kwa ushahidi. Ni kupitia Insta story yake Marioo ameandika: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona kama imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani amemwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki basi ni lazima anidharaulishe mimi na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana katika mitandao. Mimi nilikaa kimya tu. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya katika mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo ama ipo sababu ama yupo na sababu za msingi kabisa ambazo zinampelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo maiki na kamera zote, awaeleze ni nini kibaya niliwahi kumfanyia na waruhusu. Haya ni maneno ya Marioo kupitia Insta story yake, ameweza kuandika hivyo, lakini hakuishia hapo. Akawa ametupostia picha yake ikimuonyesha amelazwa hospitali, alafu akawa ameandika, hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika katika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa katika historia ya maisha yake. Kweli ndio tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu. So huyo ni Marioo na hayo ndiyo maneno ambayo ameandika kupitia Insta story yake, akiwa anaonesha ni kwa namna gani ambavyo amechoshwa na vitu ama vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea baina yake yeye na Chino Wanaman. Kwa wale ambao mlipitwa na ile story ya kuhusiana na Chino na Marioo, nadhani mnakumbuka kuna kipindi ambacho Chino alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na Marioo na akawa anasema kwamba Marioo hakuwa mzuri kwake, Marioo alikuwa anamuendesha, Marioo hakumpa ile respect ambayo ilikuwa inatakiwa pia. Kwa hiyo alikuwa anamuundergrade, anamzungumzia vibaya kwenye mitandao, katika interviews, na mwisho wa siku Chino alikaa chini na kugundua kwamba alichokuwa anakifanya hakikuwa sahihi. Kwa hivyo akarudi nyuma na kwenda kumuomba msamaha Marioo, ambapo walisameheana na maisha mengine yakaendelea. Na baada ya muda kupita, Marioo akarudi katika ile ego ambayo alikuwa nayo mwanzo, kile kiburi ambacho alikuwa nacho mwanzo, na akawa anaendelea na maisha yake bwana, akiwa anaamini kwamba yeye ni self-made, which inaweza ikawa ni kweli kwa sababu Marioo hakuwa akimsaidia tu, lakini pia alikuwa akimfanyia kazi, yani walikuwa wanafanya kazi. So Marioo alikuwa anapata pesa bana, lakini Chino alikuwa anapata pesa na umaarufu pia. Kwa hiyo ilikuwa ni win to win situation, si ndio? Okay. Nataka kwa wale msiomfahamu Chino mumuone vizuri hapa katika ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu ndio Chino Wanaman ambaye kwa sasa hivi amejipata baada ya kutoka pale kwa Marioo akafungua Wanaman Gang, ambapo juzi kati pia amefungua hiyo building ya Wanaman Gang. Bana, ana vijana pale amewasaini, ana watu, ana timu kubwa. Kiufupi watu wakawa wameshangaa pia mafanikio ya haraka sana ambayo Chino ameyapata kwa muda mfupi sana. Watu wakawa wanajiuliza kwamba what's going on, mbona Chino imekuwa ghafla sana, amekuja amewakuta kaka zake kibao kwenye game, lakini ametoboa kwa muda mfupi.
Wengine wakadai kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo Chino anafanya, unajua zile, na wengine wakadai kwamba kuna uwezekano wa yeye kutoboa kwa wepesi na kwa urahisi, kwa sababu hatufanani, kila mtu anatoka alikotoka katika familia yake, kwenye background yake na kwenye misingi ya kiimani zake. Inawezekana Mungu wake amembariki na amefanikiwa kutoboa. Kwa hiyo watu waache ngendembwe na kelele nyingi. So inawezekana hiyo ni genuine kabisa, mafanikio genuine ambayo Chino anayo, lakini wengine wanasema no, kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ambacho Chino mwenyewe ndio anakijua. So mafanikio ya mtu sio ya kuyatamani. Na kuna wengine wanasema hebu kuweni inspired na mwache maneno mengi, au sio? Sasa issue iliyopo bana ni hili swala la Marioo. Mimi sielewi kama ni ukweli kwamba Chino kuna maneno anayozungumza, Chino anafikia hatua za kufanya vitu vibaya kwa Marioo. Mimi sitaelewa kwa sababu kama yeye tayari ashajipata na anaendelea na maisha yake na muziki wake, kwa nini anarudi tena kugombana huku na kina Marioo? Lakini pia kuna uwezekano mkubwa labda anajaribu kuendelea kukuza brand yake, sijajua, kwa sababu hao wawili wametoka mbali sana. Kama unavyoona hapa, Marioo tangu alipokuwa bado mdogo mdogo, hana hata ndevu, alikuwa na Chino. Si mnaona jamani wenyewe jamani, mambo kwa ushahidi. Lakini sasa hivi baada ya kujipata, kufungua gang, kuwa na wasanii wake, kufanya shows za milioni 5, show 4, Chino anasema kwamba ana uwezo wa kufanya show 4 na mara nyingi anafanya hivyo, show 4 kwa wiki moja, na kila show si chini ya milioni 5. Kwa maana rahisi ni kwamba Chino anaingiza zaidi ya milioni 20 kila wiki. Yo, mziki unalipa yo guys. Kwa hiyo Chino sasa hivi amekuwa tajiri na pesa nyingi kweli kweli. Ametuonesha magari yake anayomiliki, ikiwemo ni pamoja na Range, anamiliki magari mengine makubwa makubwa, na kama mnavyojua ametokea katika background ya maisha fulani hivi ya kawaida sana, yani naweza nikasema ya hali ya chini, lakini sasa hivi wazazi wake wana enjoy. Chino wana maana amejipata, au sio bana? Madini ni kama yote, alafu ni original. Sasa Marioo anataka kujua ni nini kinachofanya endelee kugombana na yeye wakati tayari ashajipata na maisha yake, anaendelea kula good, good time na maisha mazuri kama hivyo. Ana bonge moja la mjengo ambalo ndio Wanaman Gang. Kwa nini anamwandama Marioo?
Chino Wanaman and Wanaman Gang. Kesho tuna pull up hapo 12:45. Don't miss up.
Hilo unaloona hapo ndio jengo la Wanaman Gang. Jamaa amejipata si kidogo. Yaani ameweza mpaka ameweza tena. Wasafi waliweza kumtembelea hapo. Kuna bonge moja la swimming pool, kuna jengo moja refu, kuna marange hapo yameandikwa kabisa Wanaman, au sio bana, ma Range Rover. Yaani ni kama Konde Gang. Naona kama Konde Gang mwenyewe anakuja kufunikwa kwa sababu hii investment ambayo imewekwa hapa sio masihara. Huu ndio utajiri wa Chino jamani. Huu ndio utajiri wa Chino Wanaman, na hiyo ndio gang yake, yani ofisi yake. Kwa hiyo ukifika hapo ofisini kwake unakutana na madensa wake, unakutana na wafanyakazi wengine wapo ofisini kwake. Bana, na hapo ilikuwa ni uzinduzi, kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Turudi kwenye point, Marioo anataka kujua what's going on, kuna shida gani kati yake yeye pamoja na Chino, kwa sababu hapendi haya mambo yanayoendelea. Alafu jamani guys, mimi I don't know, lakini namuona Marioo kama ni mmoja kati ya watu wapole, hapendi kelele, hata katika ma interviews huwezi kumkuta ovyo ovyo. Sasa hebu jamani mwacheni, kama kweli kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri, kuna masengenyo na maneno yanachoma kama mkuki. Ni heri mambo haya yakaisha jamani. Make peace ili kwa sababu hujui kesho yako. You never know kesho kita happen nini, utamuhitaji nani kwenye maisha yako. So ni bora ukaishi na watu vizuri guys. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.